سلمت لك أمري ولك في حكمتك مقصد.
Rahmani Rahim.
سلمت لك أمري.
Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Mtazamaji wetu mheshimiwa, la tahzan, usihuzunike. Kwa nini usihuzunike? Kumbe tuna kitabu ambacho tukikisoma daima sisi tutakuwa kwenye furaha. Kitabu cha kipekee. Ni kitabu gani cha kipekee hichi ambacho kitakufanya daima uwe uko kwenye furaha? Chenye maneno mazuri sana, chenye mambo mazuri sana. Kitabu chenyewe ni Qur'an. Ni yapi mazuri yenye kupatikana ndani ya Qur'ani? Jambo la kwanza, ukitaka kumjua Mungu ni nani, rudi kwenye Qur'ani. Tamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Walakad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mitume wote kazi yao, kila umma aliletwa kwa ajili ya lengo gani? Watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani, watu wajiepushe na shaitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anataka kuabudiwa. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Sikuumba majini na wanadamu isipokuwa niabudu. Sitaki kutoka kwao hawa wanadamu wala majini riziki kwa yoyote, wala sitaki yoyote anilishe mimi, kwa sababu yeye ndio Razak, mwenye nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kumtambua na kumjua Mwenyezi Mungu ni nani, rudi kwenye Qur'ani, utazijua sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi washahadati huwa arrahmanur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo matano hakuna anayejua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichomo ndani ya kizazi anayekijua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mvua itanyesha lini, wakati gani, sehemu gani, anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesho utapatwa na nini, anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapi utakwenda kufa, anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka jani la mti halitaanguka, Mwenyezi Mungu ashajua ni majani mangapi yameanguka. Wama tasqutu min waraqatin illa huwa ya'lamuha. Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakijui, ni mjuzi, alimul ghaibi wa shahada. Kitaka kumtambua Allah nani, rudi kwenye Qur'an. Mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'ani ni qasas, visa, historia za waliokuwa kabla yetu. Lengo lake ni nini? Tupate mazingatio, sio ni historia tu kusoma basi tukazijua ikawa ni vichekesho, la. Sio hadithi tu zinatolewa tu basi za watu kufurahi na kucheka, la. Visa vilivyomo ndani ya Qur'ani, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Lengo lake ni nini? Ni ibra, mazingatio kwa kila mtu, la liulil albab, kwa watu wenye kuzingatia, watu wenye kuwa na fikra, watu wenye kutafakar. Mwenyezi Mungu akatupatia visa vya watu wengine, watu wema, watu walioangamia, ili na sisi tusije tukawa kama hao. Mwenyezi Mungu akatupigia mifano ya watu wema ili na sisi tuwaige, tuwe pamoja na wao peponi. Katika mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'ani yetu tukufu ni awamir, maamrisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waqimu salata wa atu zaka waqridu llaha qardan hasana. Mwenyezi Mungu atuambia ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu atuambia walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Mtu akiwa tajiri na mali yake asipokwenda hija, sione atampunguzia Mwenyezi Mungu kitu katika ufalme wake, wala atampunguzia kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ufalme wake, wala atamzidishia. Hamzidishii. Mwenyezi Mungu ni tajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haombi shilingi katoa shilingi. Utajiri wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na ufalme wake asiyoishiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kama itakuwa ni wenye kuisha huo utajiri wake na ufalme wake, ni mfano kuchukua sindano itumbukize ndani ya bahari, itoe, itatona matone mawili matatu. Je, imepunguza kitu ndani ya bahari? Haijapunguza bahari yoyote, haijafanya lolote. Ndio ufalme wake kama itakuwa ni wenye kuisha. Ina maana Mwenyezi Mungu haishiwi. Mwenyezi Mungu ni ghani. Katika mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'ani, an-nawahi, ni makatazo. Mwenyezi Mungu hakutukataza jambo isipokuwa lina kheri ndani yake, na hakutuamrisha jambo isipokuwa vile vile kuna kheri ndani yake. Ametuamrisha jambo fulani, kuna mazuri. Ametukataza jambo fulani, kuna madhara. Mwenyezi Mungu atuambie la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, tusikurubie zina. Kwa nini tusizini? Kwa sababu kuna maradhi, kwa sababu kizazi kitapotea, takuwa watoto wanatairika, watoto nje ya ndoa, wazazi wao hawana, mambo kama hayo, sababu nyingi sana. Kwa nini tumekatazwa nguruwe? Kuna madhara.
Kwa nini tumekatazwa pombe? Kwa sababu kuna madhara. Mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'ani yetu tukufu ni al-ahkam. Hakuna jambo ambalo kwamba utalitaka ndani ya Uislamu, ndani ya Qur'ani ulikose. Biashara yako wewe kama Muislamu utakana ufanye nini? Uislamu umekueleza, Qur'ani imekueleza. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu, mkiwa na madeni basi yaandikeni mpaka wakati fulani mtaidaiana, lazima kuwe na mikataba. Qur'ani imetueleza mzinifu mume, wazaniatu wazani fajlidu kullu wahid minhuma mi'ata jalda. Angalia, mzinifu mume na mke ambao bado hawajaingia katika maisha ya ndoa, bado ni barabara, na msichana ikiwa bado mwalamali wa kazini, wapigwe bakora 100. Na yule ambaye atakuwa yuko ndani ya ndoa kwa lugha ya kileo na mpango wa kando apigwe mawe. Kwa nini? Angalia hizi ahkam. Kwa sababu yule kuna jambo gani nimefanya yeye ende nje na yeye tayari yuko kwenye ndoa ambayo ya sawa. Sasa huyu adhabu yake takana iwe zaidi, adhabu yake bila shaka takana iwe zaidi. Angalia ahkamu nzuri zilizoko ndani ya Uislamu. Mwizi akiiba tukimpiga mawe mpaka afe, tumpige na tumuue mpaka amalizike. Watu wakisha kufa atazikwa, watu watasahau, mwingine ataiba. Lakini akiiba akikatwa mkono, ile alama tabakia nayo katika maisha yake, mwingine akimuona ajua huyu ameiba, watu watakuwa na tahadhari. Mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'an, tabshiru bil janna, ni watu kupewa bishara njema ya pepo. Wabashiril mu'minin, wape bishara njema wenye imani. Bishara siku zote za watu wenye imani, wa imani ndio watakuwa na bishara njema. Wabashiril ladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruzikna min qabl wa bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Wabashiri sabirin, wape bishara njema wenye kusubiri. Kina nani? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Malipo yao ni nini? Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma, wana rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika humul muhtadun, hao ndio watu watakaoongoka, watakaopata uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'ani ni al-indhar. Mwenyezi Mungu ametukataza sisi na kutupatia onyo. Wandhirhum yawm al-hasra, watu watahadhari sana na hiyo siku ya watu kupata hasara, yaum al-qiyama, yauma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji yawma la yanfa'u malun wala banun, haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake illa man ata Allah biqalbin salim. Mwenyezi Mungu anapatiwa indhara. Mwenyezi Mungu anatupatia indhara, anatuhofisha sisi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, watakao kwenda kinyume na amrisho wa Mwenyezi Mungu na mtume. Mwenyezi Mungu amewapatia tahadhari wasije wakapatwa na tabu na mateso na mashaka mingi watakayoyaona na duniani na kuiona ardhi ya wabana, bali na kesho akhera ni zaidi kudumu katika adhabu. Mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'ani, ukitaka nyasia nzuri rudi kwenye Qur'ani. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Mwenyezi Mungu atuhusia tuwafanyie ihsani wazazi wetu wawili, hasa mama zetu. Mwenyezi Mungu atuhusia katika kutoa mirathi vile vile, tusiweke sawa mume na mke wakawa sawa. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini, mume na mke hawezi kuwa sawa. Zote ni wasia, wasaya nyingi zimepatikana ndani ya Qur'an. Ukitaka nyasia nzuri ambazo zitakusaidia katika maisha na uwe daima kwenye furaha na mafanikio katika maisha yako, basi rudi kwenye Qur'ani, utayapata mazuri yote haya ambayo yanapatikana ndani ya Qur'ani. Watazamaji wetu wapendwa, waheshimiwa, tafuteni halawa, tafuteni saada, tafuteni furaha katika mambo matatu. Mkikosa hayo mambo matatu, bila shaka milango ishafungwa. Hakuna sehemu nyingine mtaipata hiyo furaha. Hayo mambo matatu ni mambo gani? Jambo la kwanza ni kusoma Qur'an. Jambo la pili ni jambo gani? Ni sala. Naam, sala ni sababu ya kupata furaha bila shaka. Anayesali ana raha, asiyesali hana raha, daima yuko kwenye huzuni. Wema watukufu walikuwa wakiambiana, akimwambia Bilal, aqimi sala arihna biha, kimu sala tupate kusali, tupate raha. Tukiswali kuna raha, kuna ladha, kuna utamu tutaupata ndani ya moyo wetu. Mtu aliyekesha katika kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asubuhi kunaadhiniwa salatul fajr, akili haimpi yeye, bado yuko kwenye maasi, siku yake ameifungua na ukorofi na kisirani.
Na mtu ambaye ameamka akasali salatul fajri ma'al jamaa, baada ya kumaliza akaketi pale pale akataraka na kusali rakaa mbili, ngoja jua lichomoze, akataraka na kusali rakaa mbili, ambayo malipo yake ya hizo rakaa mbili jua linapochomoza ni malipo ya mtu aliyefanya hija na umra. Je, huyu mtu atakuwa hali gani? Bila shaka amefungua siku yake na furaha na baraka nyingi, atakuwa na raha, najihisi yuko. Na yule ambaye amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akili haimpi, haswali salatul fajri ma'al jamaa, yeye ameifungua siku yake na ukorofi, vile vile atakuwa ana dhiki na mwenyewe yazijua dhiki hizo. Vile vile jambo muhimu tunataka kulitanabahisha, sunna hii ilifanya na mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam Juwairia, ya kusali kabla yani jua kuchomoza rakaa mbili, jua kusubiri mtu akimaliza kusali salatul fajr abakie pale pale mpaka jua litakapochomoza, ataraka rakaa mbili, malipo yake ni kama mtu aliyefanya hija na umra. Wanawake wanaweza kuifanya sunna hii wakiwa majumbani yao, sharti tu wasiondoke katika mswala wao kama alivyofanya Juwairia radhiallahu anha mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ni sababu ya sisi kupata mazuri, kuishi katika mujtama ambao itakuwa hakuna maovu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Katika mazuri yanayopatikana kwenye sala, sala hukataza maovu na machafu. Tukitaka mujtama mzuri, society yetu iwe nzuri, tushikamane na sala. Ni swala gani itakayotukataza sisi na maovu na machafu? Ni ile swala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ni swala gani? Ni swala ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, sallu kama raaitumuni usalli. Hiyo ndiyo swala itakayotukataza sisi na maovu na machafu, lakini siyo swala ambayo baadhi ya watu ama wingi wa watu naswali ni ada. Tukisali sala kuwa ni ibada, bila shaka mujtamaa utakuwa ni mujtamaa mzuri, tutakuwa tuko katika hali nzuri, machafu tutakuwa hatuna, tumeyasahau. Lakini wakati tutakaposali sala kuwa ni ibada wala sio ada, tutakapofunga kuwa saumu ni ibada sio ada, tutakapofanya harusi zetu na sherehe zetu kuwa ni ibada wala sio ada, bila shaka sisi mambo yote tukiifanya kuwa ni ibada na tujijua sisi harakati zetu zote tuko kwenye ibada, bila shaka maisha yetu sisi tutakuwa na society njema yenye mambo mazuri, watu wenye akhlaki njema. Sala ni sababu ya mtu kuingia peponi. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla albardaini dakhala aljanna. Allahu akbar. Atakayeswali vipindi viwili vizito vyenye baridi mbili ataingia peponi. Ni kipindi gani na gani? Ni salatul fajri na salatul asri. Vipindi vyote vitano viswali, lakini vipindi viwili ndiyo muhimu. Kuna dawa ya kipekee ambayo inaondosha huzuni zote. Je, waijua hiyo dawa ya kipekee ya kuondosha huzuni zote ni dawa gani? Hadi mpaka hapa, tutaonana tena kwa kipindi chingine. Barakallahu fikum wa jazakumullah.
سلمت لك أمري ولك في حكمتك مقصد، يا خافي اللطف الذي ماشي لحكمه راد، ربي سواك ما حد على المكروه بايحمد، يا قبلة الآمال يالله يا من رحمتك ماشي لها ميعاد.
سلمت لك أمري.